Hii ni Mtoro TV.
Ndugu zangu, hivi karibuni rafiki yangu kipenzi Saidi Mwaipopo amekuwa akitoa ushauri au akiongea katika vyombo vya habari, baadhi yenu nyinyi mkiwepo na wengine. Amekuwa akizungumzia kwa nia yake, anazungumzia kwa nia yake kwa kuwasema viongozi wasaidizi wa BAKWATA, na amekuwa akiwasema kwa migogoro na mpaka akimwomba mufti kwamba amtoe Sheikh Kabeke wa Mwanza. Amekuwa akizungumza public, lakini pia amekuwa akizungumza kwamba BAKWATA hata ofisi ya mikutano haina, na akazungumza neno moja baya kabisa kwamba BAKWATA makao makuu failures. Hizi audio zipo. Sisi ni Waislamu, ukweli lazima tuseme. Penye ukweli lazima tuueleze, penye haki lazima tuzieleze, penye matatizo lazima tuzieleze. Na mimi ukinibomoa nibomoe tu, kwa sababu mimi naeleza ukweli. Umeshanielewa? Naeleza ukweli. Kama mtoto wa Bacho alikuwa akipinga maulidi na watu wakamueleza, wangemuogopa mpaka lini? So amemueleza ukweli, lazima tuueleze. Moja kati ya audio zake.
Hatusemi kwa kuvunjia watu heshima, tunasema kwa kweli, hata nafsi zenu zinajua kwamba mmefeli na mmeshindwa. Kwa ushauri mzuri, kama kweli mko kwa ajili ya Mungu, kuna baadhi ya watu pale BAKWATA wajiuzuru. Haiwezekani BAKWATA kila mkoa imeshindwa kujenga hata nyumba kumjengea shehe wa mkoa. Uliwahi kuona wapi? Na kuulizeni BAKWATA, wapi ulikuta askofu amepanga au padri anakaa kwenye nyumba yake?
Nasimama hapa. Anasema kwamba BAKWATA kila mkoa imeshindwa kuwajengea mashehe wake nyumba, alafu anatolea mfano maaskofu. Unaifananisha vipi dini ya Kiislamu na Ukristo kama wewe kweli Muislamu? Lakini mwisho anasema kwamba hao mashehe wameshindwa kujengewa walau nyumba. BAKWATA na katiba yake, BAKWATA ina mali zake, BAKWATA ina utaratibu wake. Mimi sio msemaji wa BAKWATA, mimi nazungumza kwa maoni tu, kumsihi ndugu yangu kwamba aachane na haya mambo ya kuisema BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ina mambo makubwa mno. Sasa tunamalizia hapa la mwisho ili mlisikie.
Nchi nzima BAKWATA imeshindwa kujenga hata nyumba ya vyumba vitatu ya kumweka shehe wa mkoa, nyumba ya vyumba viwili kukaa katibu wa mkoa, gari ya katibu, gari.
Anasema nchi nzima imeshindwa BAKWATA kujenga hata vyumba viwili vya kumweka shehe wa mkoa, hata gari kumpa katibu wa mkoa. Yeye ana uthibitisho nayo haya au anazungumza tu ili mradi? Jamani, tunaendelea.
Gari ya shehe wa mkoa, wilaya ndio usiseme kabisa hakuna nyumba, hata vibanda vya vyumba viwili, nyumba ya shehe wa mkoa, na ina mali chungu mzima BAKWATA nchi. Tena nimefanya uchunguzi mikoa yote Tanzania nzima, Waislamu na Wakristo, Waislamu wana mali nyingi kuliko Wakatoliki tunaodanganyana, kuliko hata Wakatoliki tunaodanganyana. Mwanza wana maaseti chungu mzima, Dar es Salaam hapa ndio usiseme, Iringa mpaka wana soko liko pale Miomboni, sijui Miomboni wana soko, nyumba za wafu ndio usiseme. Aya, hiyo pesa yote inakwenda wapi? Pesa yote inakwenda wapi? Inawaza kuingiza tende Ramadhani mpaka Ramadhani. Aya, nani ana shida ya tende?
Haya, anakwambia inawaza kuingiza tende Ramadhani.
Tende na shida nayo.
Ehe.
Zamani BAKWATA ilikuwa na
Haya ndio maneno baadhi ambayo ndugu yangu ameyazungumza, na ni lazima tuyaweke wazi kwamba Mwaipopo, badilika, fanya kazi ya uganga, achana na habari za kuwataja Waislamu wenzio na kuwadhalilisha. Lakini baya zaidi, akishawasema hawa mashehe wa Kiislamu, mwisho anatangaza dawa. Mwisho tunaendelea.
Mbona mkusanyi?
Sikiliza.
Na mnajua mkikusanya mwezi mkapewa, kwa sababu ni watu ambao mna makando kando mengi.
Anawazungumzia BAKWATA kwamba hawakusanyi zaka.
Mali za Waislamu haziangaliwi, haziunufaishi Uislamu. Hivi BAKWATA ni ya kuchelea hata mishahara ya wafanyakazi pale makao makuu. Na kama anasema uongo, nendeni mkaulize wafanyakazi makao makuu pale, kama kuna mfanyakazi kapewa mishahara yake kwa mwaka mzima, nendeni. Walimu wa shule wapo na wajua pale BAKWATA wameondoka, wanadai wengine mpaka milioni 5. Wanafika walimu Kanyanga ndio wanaajiriwa pale.
Haya.
Mtaki kusema kweli hivi, hata nafsi zenu hazioni kwamba tunasema ni ya kweli? Hamuoni kama ni ya kweli? Lakini bado ukweli huu mtu anaukatana utengenezea maneno ya uongo uongo na ujanja ujanja, hamuoni kuwa ni kweli? Kwa ndugu,
Haya, hiyo nukta mojawapo. Anazungumza kwamba kuna walimu makanjanja. Tunataka tuambie Mwaipopo kwamba hao walimu makanjanja wanaofundisha pale BAKWATA, na ikiwa yeye anawajua atueleze hawa walimu makanjanja ni walimu gani. Tunataka atueleze hawa walimu makanjanja ni walimu gani, kwa sababu watoto wanasoma katika hizo shule za Kiislamu. Haya mambo Waislamu hatuwezi kuyaacha tukayachekea. Kama yeye ana ushahidi, alishindwa vipi kwenda kumpelekea mufti? Na mufti akakaa akamshauri, akamwambia kama kuna makanjanja tuwajue, na hao wanaodai milioni 5 ambao hawajalipwa mpaka leo atuonyeshe ni kina nani. Lakini kuliko kwenda kusema katika public, katika vyombo vya habari, alafu ukitoka hapo unamsifia mufti, ukitoka hapo unawabomoa wasaidizi wa mufti. Tusikilize audio za mwisho alafu nimalizie nini yangu.
Kwa nini mmeshindwa kutengeneza hata kikundi cha kukusanya zaka? Na Mungu anasema katika Qur'ani surati Toba sura ya 9 aya 60, hakika sadaka hupewa watu hao wa masikini mafakiri.
Tunamaliza hapa, anazungumzia habari za zaka. BAKWATA watajibu kwa wakati wao, kwa sababu ni taasisi kama taasisi, lakini tunajua hapa Tanzania iko taasisi inayokusanya zaka. Hata DYCC wanakusanya zaka na wanagawa, na hata mimi zaka napewagwa. Si kila anayekusanya zaka akwambie, na zaka ina utaratibu wake, kwamba wakikusanya zaka BAKWATA waje wakwambie wewe Mwaipopo, Mwaipopo wewe umekuwa nani mpaka uambiwe wewe nani? Yaani watu wakusanya afu waje wakwambie wewe nani? BAKWATA ina mambo mengi ya kufanya, sio akikaa tu aanze kutangaza. Hiyo moja. Pili,
Zaka inatakiwa wawepo watu wa kukusanya ili kuondoa kibri. Nendeni mkauliza wafanyakazi makao makuu pale, kama kuna mfanyakazi kapewa mishahara ana utengenezea maneno. Kwa nini mmeshindwa kuweka kitengo cha kukusanya zaka ili kiwape Waislamu? Sababu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna.
Haya, lakini mwisho zaidi akasema BAKWATA makao makuu failures. Hivi kweli Muislamu mwenzangu, rafiki yangu Saidi Mwaipopo, Waislamu wenzio ambao mufti amewaamini, amewapa dhamana, huyo mufti unayemtetea wewe, unaisema kwamba mimi mufti simsemi vibaya, unamwambia wasaidizi wake failures. Kweli Mwaipopo, failures ambao watu wamefanya mambo makubwa sana, ambayo sio kila jambo lilofanywa wakueleze wewe ndugu yangu. Mimi nakusihi Mwaipopo, nenda kamuombe radhi mufti, kawaombe radhi wasaidizi wa mufti, kwa sababu haya unayoyazungumza ni bora ubaki katika uganga, uza dawa zako, lakini waache BAKWATA wafanye kazi zao. Sisi wote tuna mapungufu, ni wanadamu, na tuna mapungufu makubwa mno. Laiti kwamba wao BAKWATA wakisema waanze kuzungumzia mapungufu yako wewe Mwaipopo, tutakuwa tukaliki. Kila mmoja atakuwa anazungumza mapungufu yake, kwa sababu na wewe una ya kwako, kila mtu ana ya kwake, kila mtu ana ya kwake. Isitoshe, labda jambo moja nimkumbushe la mwisho. Mmoja kati ya maafisa wakubwa kabisa ndani ya BAKWATA, kipindi ambacho Mwaipopo wewe umekamatwa huko jela, alinipigia mimi simu, na alivyonipigia mimi simu akatoa msaada mkubwa sana kwa kumpigia mufti wa Kenya ili ile jambo lako wewe liishe. Sitaki kulizungumzia katika vyombo vya habari. Ujue kwamba BAKWATA ni wabaya, lakini pia wana msaada. Ndugu zangu, nilichokuwa nataka kuzungumza leo kwanza ni kumnasihi Saidi Mwaipopo kama muhadhiri wa dini ya Kiislamu, ni rafiki yangu, na ukinijibu nijibu, mimi siogopi kujibiwa. Ukinikanyaga nikanyage, siogopi kukanyagwa. Ukinibomoa nibomoe, siogopi kubomolewa. Umeshanielewa bwana eh? Na kusihi achana na BAKWATA, tangaza uganga. BAKWATA kama una matatizo nayo au kama una mtu binafsi una ugomvi naye, mtaje tumjue, kuliko kukaa unamsifia mufti we, unamvika mavilemba makubwa, ukitoka hapo wasaidizi wake failures. Failures vipi? Sasa huyu mufti au huyu unamsifia, hayo yote angefanya bila hao wanaomsaidia. Ifike stage Kama tuna mapungufu yetu tuambizane, lakini sio kusemana katika mavyombo ya habari, kutoa aibu za Waislamu wenzio. Unapotaka kutoa aibu ya mwenzio, kwanza angalia aibu iliyokuwepo kwako wewe, alafu ndio nenda kaitoe aibu kwa wengine. BAKWATA ina dhamana kubwa ndani ya nchi hii. BAKWATA imeaminika na serikali, BAKWATA inakubalika, BAKWATA ina katiba yake, BAKWATA ina utaratibu wake. Si kila jambo linalofanya BAKWATA kwamba wewe ulijue Mwaipopo. BAKWATA ilisemwa na mashehe na mashehe na wengine wamekufa, na mpaka leo BAKWATA bado ipo. Lakini BAKWATA chini ya katibu mkuu Nuhu Mruma inafanya kazi nzuri sana. Nenda sasa hivi kaingia ofisini kwao pale, kuna management nzuri. Ukiingia ofisini unaona kweli nimeingia kwenye ofisi ya maana, mwenyewe unakubali. Lakini nakusihi rafiki yangu, nakusihi ndugu yangu, kama una jambo lolote nenda kamuone mufti, milango iko wazi. Lakini usijitafutie matatizo kwa kuwasema Waislamu wenzio na kuwafananisha na Wakristo. Sisi na Wakristo hatuko sawa, sisi na Wakatoliki hatuko sawa, na wala dini ya Kiislamu Mwaipopo haihitaji mfano kutoka kwa Wakatoliki. Labda nikueleze hicho kijue, maana kila ukikaa wewe kazi yako kutaja Wakatoliki. Sisi hatuhitaji mfano kutoka kwa Wakatoliki. Mfano wetu sisi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ukipiga na mimi nitapiga. Tumemaliza hapo na kusihi, achana na BAKWATA, mheshimu mufti, waheshimu viongozi wanaomsaidia mufti, na huu ni ujumbe rasmi na ufikisha na Waislamu tuiunge mkono BAKWATA. Sasa hivi imebadilika mno. BAKWATA haina mazoea. BAKWATA ingekuwa ina mazoea, mbona kuna mambo leo yangelembwa na nyinyi mnayajua, matatizo mengi yametokea, lakini wameyaklasi na kuyamaliza. Tunaiombea dua Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Mwenyezi Mungu awape imani thabiti katika kusimamia Waislamu na ampe nguvu mufti wa Tanzania katika jukumu hili la kuwaongoza Waislamu. Tutake tusitake, huyu ndiye mufti wetu na ndiye mufti mwenye huruma na ndiye mufti ambaye ukienda na jambo lolote anakusikiliza. Na maswali matatu kwa waandishi wa habari, mwenye maswali aulize. Tunafunga mkutano wetu, kigezo chetu ni Mtume. Ndugu zangu, tunafunga mkutano wetu na nimeyasema haya kutoka moyoni bila ya chuki ya mtu yoyote. Nimeyasema haya kutoka moyoni bila ya kutumwa na mtu yoyote. Mimi sio msemaji wa BAKWATA na wala mimi sio msaidizi wa mufti, isipokuwa kwa heshima kubwa nimeeleza tu jinsi gani kwamba huyu mzee anavyopenda Waislamu, anavyopenda kusaidia vijana wake, wanaharakati, wahadhiri wa dini ya Kiislamu. Penye ukweli tuueleze, ifikie stage tusivunjie heshima watu wasiostahili. Hawa ni Waislamu wenzetu, kama wana mapungufu milango iko wazi, tuwafate tukawaambie. Ndugu yangu Saim Gwao nashukuru, Abedi Ngonda nashukuru, Babu Deo, Sheikh Omari, Chome Chomela na wengine wote tunashukuru inshallah. Basi tukipigwa tutapiga tena, tuko kama Mandonga. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.